Bane, bado tuko maeneo ya Likangala. Hapa nimekutana na mashabiki wa mpira. Hapa niko na shabiki wa Namungo ambaye anaweza kutueleza kama mashabiki wamejiandaje kuipokea Simba na wanajipangaje kuisapoti timu yao kindakindaki. Brother, habari yako?
Salama, vipi hali?
Safi, jina lako nani?
Kwa jina naitwa Shabani Saidi Bakari Magendo.
Shabani, Simba kesho anakuja, anacheza dhidi ya Namungo. Kwanza mmejipangaje kuwapokea Simba?
Kuhusu kuwapokea Simba tumejipanga vizuri kwa sababu kwamba Simba ni wenzetu. Tunasema wenzetu kwamba ni wakubwa wetu, lakini pia ni wanatuongoza kuhusu kwenye mpira. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuwapokea kwa sababu ni tunajifunza mengi kupitia kwao. Ila tumejipanga vizuri sana, lakini pia naweza kuongea kwamba kuhusu game ya kesho tumejipanga vizuri na Namungo kwa kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3, lakini pia naona kama zitakuwa zina faida sana, lakini zitakuwa na faida kwetu kujionyesha mwamba wetu na kujiendeleza kuonyesha mwamba wetu katika kupitia ligi kuu yetu. Kwa sababu mpaka sasa hivi tumefikia nafasi ya 4, tunapambana tuipate hata nafasi ya 3.
Simba ameshakuwa bingwa. Hamuoni kama inaweza ikawa changamoto kwenu wakaja wakapata matokeo kirahisi kwenu, kwa maana wao wana timu bora na kikosi bora?
Hapana, sioni kama itakuwa sababu kupata matokeo kirahisi kwetu kwa sababu tulishakutana nayo mara mbili. Mara ya kwanza tumekutana nayo akatupiga goli moja bila, ila mara ya pili tulipiga goli 3-2. Ila sasa ule mpira wa mara ya pili tulionyesha mpira mzuri sana kwetu sisi. Ila naamini kabisa tutaangalia makosa gani tuliyofanya mara ya kwanza, kwa mara ya pili tunaamini tutajirekebisha, tutapata ushindi mzuri tu pasipo sababu yoyote ya kukosa.
Nyinyi kama mashabiki mmejipangaje kuisapoti timu yenu kwa 100% timu ya Namungo?
Miundombinu ya kuipanga ya kupata ushindi, kwanza tumejipanga ili tutokee wengi sana uwanjani. Naamini washabiki pia ni wachezaji. Naamini sisi tukishatokea tukiwa wengi uwanjani tutakuwa na nafasi kubwa sana ya kupata ushindi kwa sababu tutakuwa tunagaia nguvu wachezaji wetu. Kwa hiyo tumejipanga kuwa kutokea wengi sana kesho uwanjani.
Katika pita pita zangu mtaani na nilivyojaribu kuangalia angalia nimeona kuna mashabiki wa Simba wengi kuliko nyinyi. Mnahisi mnaweza kwenda kuwafunika kwa kushangilia?
Tunaweza. Yani naweza kuongea kauli moja kwamba Simba ni wakubwa, lakini pia Simba ni washabiki wengi sana kuliko Namungo. Ila japokuwa tupo nyumbani, lakini pia Simba inaongezeka kuwa watu wengi kwa sababu hapa kuja kuchukua ushindi watakuwepo watu wa Mtwara, Masasi, Newala, Tandahimba, ila watakuwepo watu wengi sana. Naamini washabiki wa Simba watakuwa wengi. Ila tutajipambana kwa kila hali na mali kuhakikisha kabisa watu wa Namungo tunajaza uwanja.
Tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Namungo ambao watatueleza wamejipangaje kuelekea mchezo wa kesho. Brother, habari yako?
Habari yangu mimi safi, kwa jina naitwa Bilai, ni mshabiki na mkereketo wa timu ya Namungo.
Simba kesho anakuja. Nyinyi kama Namungo mmejipangaje?
Sisi bwana, kifupi tumejipanga kuikabili timu ya Simba. Na ninachowaambia wana Simba, wajiandae kisaikolojia kwa matokeo ambayo wasije na matokeo yao mfukoni kwa kudharau Namungo kwamba eti Namungo timu ndogo wakaona kama ndio itakuwa kirahisi rahisi. Hicho kitu akiondoe. Yaani hapa anakuja hakikisha kabisa kama wanakuja kucheza na timu ambayo ipo ligi kuu. Sawa? Kwa hiyo wajiandae sana wana Simba kisaikolojia kwa matokeo ambayo yote yatatokea kesho. Najua mpira ni mchezo wa makosa. Sasa sisi tutatumia makosa yao wao ili kuwaadhibu. Kwa hiyo hilo wajiandae nalo sana. Hapana ubora wowote waliokuwa nao kutuzidi sisi, kwa sababu kama gemu yao kwanza walitutoka kwa pani na matokeo ya kubebwa Simba. Hii ya kubebwa Simba.
Na matokeo ya? Unasemaje Simba alibebwa? Kwa nini unahisi Simba alibebwa?
Simba alibebwa goli katufunga Kagere kwa offside kabisa, tunajua tunaona kabisa zaidi ile offside. Anatuua taifa pale. Amekuja kwetu tena tumwache salama? Haiwezekani. Lazima afe mnyama.
Kwamba unawaambia Simba kesho hawawezi kutoka ndani ya Majaliwa Stadium.
Simba kesho hawawezi kutoka ndani ya Majaliwa Stadium. Wajiandae kisaikolojia kwa kweli.
Lakini wao wanasema furaha yao ya ubingwa inakuja kukamilishwa hapa kwa sababu kesho ndio wanakabidhiwa ubingwa.
Hicho kitu waondoe, swala la kusema kama hapa ndo wanakuja kukamilisha furaha yao, hicho kitu akiondoe akilini mwao.
Kwa wako
Watafute sehemu ambao watu wanataka kukamilisha furaha, lakini sio uwanja wa hapa Majaliwa Stadium. Hicho kitu akiondoe akilini mwao. Na hapa pole sana wana Simba kwa siku ya kesho, wajiandae kisaikolojia sana.
waambie neno lolote mashabiki wa Simba ambao kesho wanatoka sehemu mbalimbali za mkoa wa Lindi na Mtwara na mikoa ya jirani kwa ujumla.
Jambo la kwanza nawakaribisha waje mji wa Ruangwa, sawa? Kuja kuiangalia timu yao ya Simba. Lakini pia wajiandae kisaikolojia kwa matokeo ambayo yatatokea hapa katika uwanja wa Majaliwa Stadium.